Hivi mpenzi wangu Jasi, mbona unashindwa kunielewa?
Sio kwamba nashindwa kuelewa Mbili, na kuelewa vizuri, ila ni bado mapema sana.
Bado mapema? Tupo kwenye mahusiano kwa muda sasa. Kwani kuna ubaya gani kwa wewe kunitambulisha kwa wadogo zako?
Hapana.
Hapana nini? Mimi nishalichoka penzi la siri. Nishachoka tarehe kila siku. Sasa nishachoka penzi hilo.
Vipi mshikaji wangu? Mbona kuja yai mwanangu vipi? Ushakinukisha nini hapa?
Nikinukishe wapi mwanangu? Shemeji yako Jasi anazingua kinoma yani.
Ah, kumbe mapenzi mshikaji wangu, mimi nikajua kuna kitu kingine basi.
Sasa hiyo mapenzi sio jambo la maana. Yaani nakuletea kwa wewe mwanangu nikitegemea utanishauri kitu cha maana, unaniambia upumbavu. Sasa kaa mwenyewe hapo.
Sasa wewe iko kijela kidogo nilichokuomba umeona kingi au sio?
Wala mpenzi wangu, kwa pesa ulioniomba na kipato changu hakiingizi mahitaji.
Okay. Sasa kaa hapo wenzio wakusaidie.
Ufanye hivyo bye. Bye.
Niachilie mimi nahitaji kugharamiwa wewe.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho, naumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay sawa, acha nikubali.
Mbili, mambo
Poa vipi?
safi nzima.
Mzima si wewe?
Naona unabeba maji, naweza kukusaidia?
Ah, asante. Ila nishafika na kama mtaa hapo. Kati, asante.
Haya, sawa Mbili.
Haya poa, baadaye.
Yaani leo tunachambua mboga saa hizi, mwenzio njaa inavyoniuma hapa.
Matembele haya chapu tuachelewe, muda si tutakula ugali tu hapa. Alafu Vai yuko wapi? Maana sijamuona muda.
Vai kaenda kwa marafiki zake huko tena leo anachelewa kama nini? Vai mwenyewe si ndio huyo, yaani Vai hatajwi dada.
Wewe Vai wewe, mbona pita bila kusalimia hapa?
Dada, nimechoka, hebu niache.
Unasemaje wewe? Unanijibu hivyo hivi mimi? Tambua mimi ni dada yako, nikiuliza swali unanijibu vizuri. Unanijibu vipi hivyo? Ushakuwa sasa hivi unakuwa na kiburi, si ndio?
Dada, itakuwa tu Vai yuko sawa dadangu, mimi nitazungumza naye.
Kwa hiyo kwa sana unanijibu mimi kipumbavu. Mimi nikiuliza swali nataka nijibiwe vizuri. Tambua mimi ni dada yenu. Sitaki dharau humu ndani.
Sasa dada unaenda wapi?
Ushanitibua.
Ndio umekasirika dadangu.
Niache.
Haya, ngoja nichambue matembele yangu hapa.
Mbili.
Na mpenzi wangu.
Unajua kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe.
Kweli mpenzi wangu?
Alafu unajua nini? Yaani wanaume warefu kama wewe mimi ndio vitu vyangu.
Basi mpenzi wangu, tusimalize maneno nje ya uwanja, twende tukamalizie uwanjani.
Kweli.
Ndiyo mpenzi wangu.
Nakupenda sana Mbili.
Mbili.
Nakupenda.
Ni upumbavu gani unaendelea hapo? Naongea na wewe unioni au?
Dada, kwani vipi? Mbona sielewi? Mimi Mbili ni mpenzi wangu, kuna nini kwani?
Kaa kimya, naongea na huyu. Mbili, naongea na wewe. Na wewe sasa twende nyumbani.
Bili. Unashakuwa nani sasa hivi mwanangu? Unapiga huku na huku vile. Unashakuwa matawi mshikaji wangu.
Oya, achana na mimi.
Niwaambie mara ngapi kwamba sipendi ujinga nyinyi watoto humu ndani?
Lakini dada,
Lakini nini? Kwanza naomba unisikize kwa makini. Kuanzia leo kaa mbali na Mbili.
siwezi kukaa mbali na Mbili kwa sababu nampenda. Dada, nimesema siachani na Mbili.
Kaa kimya na ufunge na bakuli lako.
Silali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa, amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu, kweli nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, naota ananikimbiza, anataka kunichinja, nikilala tu tu tu, nikilala mtu tu, ati ananiuliza why nilimuumiza.
Ehe. Afadhali Dajasi nimekuona. Vipi kwanza, mbona uso wako unaonekana ni mwenye hasira? Au kuna jambo limekukuta? Mimi ni daktari, hasa ni daktari wa mapenzi. Hasa mapenzi ya ndugu wawili.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ina maana hujui kinachoendelea?
Hebu nipishe mimi kwa nipotezea muda tu hapa.
Violet mpenzi wangu, nimeshindwa kuibeba hii adhabu. Inatosha sasa, nawezaje kuishi bila wewe?
Sasa wewe, mimi nifanyeje sasa? Tunaendana kwa wakati kaka, wakati wako ushaisha. Tafuta kuendana nao, mimi sio type yako.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi.
Hivi dadako anaonekana mkorofi sana.
Ah. Sinajua tena dada yangu yule ndio hivyo sasa.
Sema kama ulivyosema toka mwanzo kwamba wewe wanaume warefu
ndo vitu vyako. Hata mimi pia wanawake warefu ndo vitu vyangu pia.
Sema unajua nini?
Ndio.
Mwenzangu, mimi mwenzio yani na wasiwasi. Unajua hapa bado tuko vitani.
Wasiwasi.
Sio tukaanza kujimaliza maneno hapa. Mwisho wa siku akaja akatufuma tena, mambo yakaja kuharibika. Mimi naomba mpenzi wangu twende tu tukaenjoy.
Basi kwa hilo halina shida malkia wangu. Wewe ndo furaha yangu.
Kweli.
Mbona sasa hivi mdogo wangu Sara simuelewi? Ana shida gani? Maana atapika tapika. Nikimwambia tuende hospitali hataki. Ana tatizo gani? Alafu kuna siku nishawahi kumkutana na mpenzi wangu. Itabidi nimfuatilie Sara, nimjue kama ana shida gani. Na pia nimfuatilie Mbili, asije akatoka na Sara, maana simuelewi. Itabidi nifanye hivyo.
Shikamoo dada.
Sara, mbona furaha furaha hivi? Kuliko ulikotoka?
Ah, dada bwana. Unataka kujua kwa nini nina furaha? Nina furaha kwa sababu nimepata hitaji la moyo wangu.
Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche, cheche.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali,
We vipi?
pende msipende wala sijali.
Mbili mpenzi wangu. Sasa hasira za nini? Mbili. Mimi nimekumisi. Alafu nikwambie kitu. Leo nakuja. Nataka tena kama siku ile.
Hivyo mwanamke una akili kweli?
Mimi sina akili. Nimechanganyikiwa kwa ajili ya penzi lako.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na sahau, nahisi pepo ni yangu, yangu roho yafarijika ninapokuwa nawe, mahaba unayonipa
We Mbili wewe. Kwa nini hutaki kunielewa kila siku naongea neno hilo moja? Nakwambia sitaki mazoea na wadogo zangu lakini unielewe kwa sababu gani? Hata kama wale ndio hawajui kama ni shemeji yako, ila unawajua mashemeji zao. Najua sijakutambulisha kisa ufanye kuzoea mazoea na wadogo zangu. Hasa Sara, mara mmekutana hapa, mara mmeshikana shikana. Kwa hiyo tabia gani? Kwani hawajui kama ni mashemeji zako? Ndio sinajua sijakutambulisha, lakini unawajua. Hawa hawakujua lakini unawajua. Nimesema sipendi Mbili mazoea na wadogo zangu kwa sababu unakuwa hivyo. Au nielewi ama kitu gani? Nishakwambia sipendi mwanzo na mwisho. Wewe unafanya nini hapo?
Dada yako, mimi nimekuja kumwaga maji tu hapa.
Ah, vipi shemeji?
Shemeji yako nani?
Siwe shemeji yangu.
Mbona wengine wanaita baby, mimi ndo naita shemeji.
Wengine nawaita bebi.
Unajifanya hujui eh? Uchafu wako wote unaofanya na dada Sara mimi najua.
Uchafu unaofanya na dasara.
Acha kujizima data wewe, ina maana hujui eh?
Sijui shemeji yangu.
Hujui unachompatia dada Sara.
Ni kitu gani hiko ninachompatia dada Sara?
Yaani na mimi nakitaka hicho hicho unachompatia dada Sara, na mimi nakitaka hiko hiko.
Kitu gani hicho?
Ah, unajizima data.
Unaongea nini?
Sasa kama hujui na mimi nitakwenda kukuharibia kwa dada Jasmine.
Ah, shemeji. Basi twende.
Naona pita unanikumba mwanangu, unioni au hata kumsalimia unashindwa rafiki yangu, tumegombana au vipi?
Mawazo tu mwanangu ya kawaida.
Kaa na sisi tukugee umbea. Si ndo ambea au mtaa. Unaibiwa mshikaji wangu. Dada Jasi, naona upo na wadogo zako hapo.
Ehe. Wembea nilikuwa nakutafuta wewe. Sema hujajua tu. Nilivyokuwa na shida na wewe kaka, mbea mkubwa wewe, una haya. Nilikuwa nakutafuta sana. Wote bwana nakujua na umbea wako wewe. Yaani muda mrefu nakutafuta sikuoni. Yaani ni mbea kila kitu wewe. Kila mtaa wewe anakuona. Wao unakuja na jasi. Au una shida gani kwa siku wewe nataka nikusikilize?
Aku dadangu, mimi sijaja kwa ajili ya vita. Aku mimi sitaki shida.
Ovyo.
Lakini sio mbaya. Wapendanao akishia kitu kimoja.
Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda. Mwenzenu nimebaki, njia panda, hata mbele sioni, njia panda, nilimpa moyo, njia panda, kaniacha peke. Njia panda, oh, mapenzi yananilia.
Wewe Sara, una siku ya tatu sasa na kwa watu unatapika. Una shida gani?
Hamna dada, sina shida yoyote, labda itakuwa ni malaria.
Basi twende hospitali.
Hapana, ngoja kwanza nijiangalie.
Au una mimba wewe?
Hamna dada, sina mimi.
Shauri yako.
Sara! Sara! Vai! Watokeni basi.
Wewe mbona jamani huko kelele kuna nini?
Njoni kwanza.
Kuna nini?
Ndugu yenu kule.
Amefanyaje?
Kafa!